Zouzoua. Yes, hiki ni kikosi cha Young African kikiwasili hapa Accra, Ghana, na kama mnavyoona wachezaji wako mbalimbali hapa ambao walikuja na timu. Yupo Pacome Zouzoua, yuko Skudu Makudubela, yuko Hafidh, kama unavyoona yuko Maxi Mpia Nzengeli. Na ni kwa ile mchezo dhidi ya Medeama ambao wapo hapa Ghana. Maxi, mambo mzima kabisa eh? Yupo pia Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia yuko Saboy Mubarak Musa, yuko Mudathir Yahya, Dickson Job la captain, bila kumsahau mchukua video, ripota mkubwa.
Na mtazamaji wa Spotika Online TV, moja kwa moja kutokea nchini Ghana, ambapo wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kundi D, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wametua kule nchini Ghana, ambapo kuendana na utofauti wa masaa bado ni mapema sana kule kwao, ambapo safari ilikuwa ni ndefu kutokea jijini Dar es Salaam mpaka pale Accra, Ghana, ambapo Young Africans kama unakumbuka waliondoka majira ya saa 10 usiku wa kuamkia siku ya Jumatano, ambapo walifika pale Accra, Ghana majira ya saa 5 hivi asubuhi, ambapo kikosi kilipata muda wa kupumzika kidogo kabla ya kupata lunch ama chakula cha mchana na kuanza safari ya kuelekea Kumasi, kule katika jiji hilo la Kumasi, ambapo mchezo ndio unatarajiwa kupigwa siku ya Ijumaa. Sasa Young Africans kwa sasa hapa Tanzania walifika muda ambao kidogo ulikuwa umekwenda, majira ya jioni kabisa, lakini kama ambavyo nimekuambia utofauti wa masaa ya huku na kule kidogo kwao kulikuwa bado hakujafikia usiku mzito kama ambavyo ilikuwa sisi kwetu huku Tanzania. Lakini kikosi chote kama ambavyo umeona, wachezaji wa kina Maxi Mpia Nzengeli, Bakari Nondo Mwamnyeto, Salum Abubakar Sure Boy, lakini Pacome Zouzoua, nyota ambaye amekuwa na jina kubwa kweli kweli kwa sasa katika ardhi ya Tanzania, kufuatia uwezo mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha akiwa na uzi wa Young Africans. Wamefika salama pale Kumasi, Ghana, ambapo kwa sasa kikosi kimepumzika tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Ijumaa kama ambavyo nimekuambia. Young Africans, huu unatarajiwa kuwa mchezo wa watatu wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ambayo Young Africans wanaicheza mara baada ya kupita miaka 25. Ikumbukwe mara ya mwisho kabisa Young Africans kucheza katika hatua hii ilikuwa mwaka 1998, na wakati huu wamerejea katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Michezo yao miwili ya kwanza matokeo yamekuwa kidogo yenye changamoto kwa sababu Young Africans wamefanikiwa kukusanya alama moja pekee katika michezo hiyo miwili ya kwanza, wakianza kwa kupoteza kwa kipigo cha mabao 3-0 dhidi ya Al Ahly kutokea kule, dhidi ya CR Belouizdad kutokea kule nchini Algeria, kabla ya mchezo wa pili kuisha kwa matokeo ya sare ya bao 1-1, mchezo ukipigwa hapa jijini Dar es Salaam, kama unakumbuka Jumamosi ya wiki iliyopita. Huu ni mchezo wa tatu na Young Africans huku wakiwa wanahitaji nafasi ya kufuzu robo fainali, basi mchezo huu unabaki kuwa kama mchezo miongoni mwa michezo ya fainali kwake, kuhakikisha wanafanya vizuri, kukusanya alama angalau alama moja katika mchezo huu ili kujiweka katika nafasi nzuri kuelekea katika michezo ambayo imesalia. Kwenye group stage mpaka sasa michezo ambayo imesalia ni michezo minne kwa kila Timu ili kuweza kubook nafasi yao ya kwenda katika hatua hiyo ya robo fainali. Na mara zote tunasema katika hatua hii ya makundi, ili kwenda robo fainali unahitaji angalau alama 10. Yanga wanadaiwa angalau alama 9. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Spotika Online TV inaendelea kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea kule nchini Ghana. Hivyo kama bado huja subscribe, hit the button ya subscribe sasa, ama bonyeza hiyo button ya subscribe sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.